Kwa undani kabisa, wewe ni mwanasiasa, umesaidia mambo mengi sana. Kwa kule kwetu Murieti tuna faida na wewe sana kabisa. Lakini nataka nikwambie, hivi tulichowatuma ndio hiki kweli? Kweli mheshimiwa, wewe ni mwananchi, mbunge wewe ni mwananchi wetu, wewe unatutetea sisi. Jeremia ni mwenyekiti wa broker, nyie ni wa kwetu. Nataka mniambie hili jambo la kamishina wetu aliyetuambia, hiki sicho tulichotuma. Yaani niseme kitu kimoja, bado mmetutenga hapo, hatupo. Msitudanganye kwamba kuna madini yaongezwe thamani yaletwa hapa. Soko hili mmeliua, kwani mnatutenga sisi? Hii Tanzanite ni ya nani? Tumewafanya nini? Mimi niseme kwamba hata vyombo vya habari vinasikia, Mama Samia, hawa wapiga kura umewatenga, hauwataki. Kwa nini mnatufanyia hivi? Hili soko limewafanyia nini? Tumeshuhudia mbunge mmoja wa Mererani anaitwa Sendeka, ni kweli yeye ndio ameoa hili soko. Amepanda hapa gorofani akiongea na mfanyabiashara mmoja hapa juu, akatuhakikishia pale kwamba Tanzanite hapa haitaonekana. Kenya leo Tanzanite inasambaa kuliko hapa tunapochimba. Leo mnasema kwamba kabisa eti iongezwe thamani. Iongezwe thamani nini? Kwani hapa hamna sema kuongeza thamani? Hawa Tanzania wako wapi? Kwani mnatuua? Niseme kitu kimoja. Acheni kutudanganya kwamba eti wetu iongezwe thamani ije hapa. Hakuna soko hapa, ameua soko hili hapa. Hamtutaki. Sisi ni Watanzania. Mnaturamba hapa kwamba eti imekuja imeongezwa thamani ifanyaje? Kamishina, sikudanganyi. Watanzania hawa ni Watanzania, Tanzania ni ya Tanzania. Mmeamua kuipeleka Mererani na Sendeka. Nasema hivi, mtuambie mnatupa Tanzania au hamtupi. Swala la mnada ni siku moja, alafu ikiisha mpango tena muda mwingine. Haiwezekani. Hatuwezi kufanya hivyo. Kama hamtutaki Tanzania, hii ni Tanzania yetu, Tanzania yetu ni ya kwetu. Sendeka ndo ameshawishi vitu. Tumepeleka Tanzania tu kule Mererani. Mererani mnajenga. Sasa hivi kule Kenya Tanzania inaonekana. Imekuwa ni yani Tanzania, Kenya hawachimbi madini. Leo Tanzania inanunua Kenya kuliko kwingine. Alafu wamesema Sendeka ametuambia pale kwenye lane, kuliko ionekane hapa, ionekane Marekani, ionekane China, Thailand, lakini sio Arusha. Na ndicho kinachofanyika. Kwamba tutenga. Sisi ni Watanzania. Leo mnatuambia mbunge, wewe ni mbunge wetu. Yaani niseme hivi, ungana na sisi. Jeremia, msitudanganye. Tuambieni kama hamtutaki, tuambieni. Leo mnakuja mnataka kura kwetu. Kura za nini? Hatupigi kura. Hatupigi kura kweli. Sisi ni Watanzania. Sisi ni Watanzania. Mama Samia asikie, mmetutenga kwenye Tanzanite. Kuanzia nikiwa na miaka 18 nafanya biashara Tanzanite. Nimekuwa Mererani. Jeremia huyu ni mwenyekiti wa Madroka, amezaliwa Mererani, lakini kinachofanyika mmetenga Tanzania. Mbunge wetu ni wa CCM. Kwa nini mmetutenga ta Arusha? Nimesema hivi, msitudanganye, hakuna cha mnada, hakuna cha nini. Tulichotuma, tulichoomba maombi, mmetupeleka hapa Kibo Palace kula chakula mchana si nini? Mnachotengeneza ni hiki, mnatengeneza jedwali la kununua Tanzanite mtu mmoja. Ni hicho kinachofanyika. Mererani ni wapi? Si Tanzania. Mbunge leo huyo mbunge wa Mererani si ana nyumba hapa nani? Hapa nani? Kakambia fisi. Haiwezekani. Tunasema hivi, mbunge wa Mererani ameua soko la Tanzanite, na msiturembe sisi, hatutaki kurembeshwa. Tumesema hivi, kama Tanzania haipo hatupigi kura, mmetutenga sisi, haiwezekani. Naomba kitu kimoja, mheshimiwa, wewe ni mwenyekiti wa CCM wa Arusha. Tumetengwa sisi kwa nini? CCM inatutenga sababu ya nini? Mbunge wetu ni wa CCM. Kama ni kura nyingi alizopata, amepata Murieti ni mfanya biashara, ni mwanasiasa mzuri. Kweli ni mwanasiasa. Na ni kweli sio siasa tu kusema, huyu ni mtu wa vitendo, na hata huku anamchunkia kwa sababu ya ni mbunge mzuri, anafaa. Nasema hivi, wewe ni mwanasiasa, unajua siasa. Kinachofanyika ndani ya serikali ni siasa, na hakuna mnada wala mna nini. Mmetutenga. Kama hakuna Tanzanite. Leo mwenyekiti wa mabroka amesema ni wangapi wanafanya biashara ya rafu. Unaona wingi wa watu.
Mfanyabiashara wa katini, umeona ni watu wangapi wamelaniwa, wameonyesha vidole. Leo mnatuambia eti ifanywe ipandishwe thamani ndio iletwe hapa. Ikipandishwa thamani inasafirishwa, wanaonunua ni wachache. Kwa nini mnao mabroka wengi hivi? Hawa ni Watanzania, haina tofauti ya nyuki ile mnaorusha hapa ndani. Tunaombeni mtuambie Tanzanite mnatupa au hamtupi? Swala la mikutano hii imefanya mikutano mingi, na kama haiwezekani acheni tu, sisi tumeshatuambia tunakufa na njaa hapa hapa tulipo. Ni kwamba tuna hali ngumu, tuna hali ngumu ya maisha. Jeremia anaongea kwa uchungu, mbunge Gambo tunaongea kwa uchungu. Tumetengwa muda mrefu, tumewafanya nini? Mama Samia, tumekufanya nini mama? Sisi ni wapiga kura wako, tunaomba hivi, sisi tunaipenda CCM, hatuichukii, tunaipenda, lakini kwa hiki Tanzania mmetenga Watanzania wengi wanaoishi Arusha kwa njia hii. Sisi mkoa wa Manyara ilikuwa ni mkoa mmoja na Arusha. Leo kwa sababu imegawanywa, mmetenga Arusha. Leo mtu mmoja anapeleka proposal zake kule za uongo, eti inaibiwa Tanzania, hasa inaibiwa ile no ile kule Kenya. Kenya juzi nimefika pale, kuna rafu wa mabroka wa rafu kuliko hapa. Ile kule haijakatwa, ni rafu kabisa. Imepitia wapi? Leo mnatanga Watanzania, mnasema mnafanya nini? Nasema hivi. Yaani mimi nasema nisameheni na Mungu anisamehe, nampenda Mungu sana. Lakini kwa hiki msiturembeshe, mmetutenga, hamtutaki, basi msitake kura zetu.
Asante sana.
Kaka, samahani kidogo. Tulikuwa tunaomba sasa baada ya maoni yako hayo, tuambie sasa ushauri wako ni nini? Ukishasema changamoto, toa sasa na ushauri, si ndio? Mtaongea, si ndio tumekuja kwa ajili yenu leo, hata msiwe na wasiwasi.
Tunaomba ushauri wako na maoni.
Mheshimiwa, mimi nasema hivi, ushauri wangu, ofisi za madini hapa Arusha ni nyingi. Ushauri wangu, msitese wafanyabiashara kutoka kila siku asubuhi kwenda kurudi kwenda kurudi. Ongezeni namna ya ulinzi wa madini ya Tanzanite, kwa sababu hata sasa hivi kule Mererani tu kama yanapatikana Arusha Nairobi hajakatwa, hakuna limit yote. Fungueni biashara Tanzanite, watu walipie kodi hapa Arusha, mawe yauzwe kawaida kama ilivyokuwa mwanzoni. Hakuna namna ingine mtakaofanya. Kuepeleka madini Mererani sio kuongeza thamani ya madini. Mmeua biashara madini nyinyi hamjui tu. Na bado mmefanya research, mmeona kuna hasara kubwa. Hasara kubwa imefanywa na nini? Kwa sababu ya washauri walioshauri serikali madini yakauzwe Mererani tu. Ushauri wangu, endeleeni kuweka ulinzi wa ofisi zetu za madini hizi ambazo pia ziko ndani ya serikali, wanajua idadi yao. Mkiachia, juzi tu imesikia kwamba Tanzanite itaachiwa hapa, watu wamerudi wamefungua maofisi mengi wakisubiri tamko la serikali. Hasa tamko la serikali ndio hili, watu watakata tamaa. Watu wamechoka kwenda Mererani. Mheshimiwa, mwambie mama, bado Arusha tunaipenda, tunaipenda CCM, tunapenda Tanzanite. Waachiwe watu wafanye biashara, tutalipa kodi. Wewe unaniachia mimi na unampunguzia kodi, unamfanyia nani ya kanda. Lakini haisaidii kwa sababu kama umeua Tanzanite Arusha, leseni ya nini sasa? Natamani nikate leseni, lakini basi niachie nifanye biashara ili nilipe kodi ya serikali. Asante.
Asante sana. Labda Mheshimiwa Mbunge niseme tu kwamba broker anayetoka Arusha kwenda Mererani gharama yake kwa kila siku ni shilingi 22,000. Hiyo kwenda na kurudi. Ukifanya kwa mwezi ni shilingi 660,000. Kwa mfanyabiashara ambaye anajitafuta hawezi kuongezeka na anazidi kudidimia. Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Shayo.
Angalia kamera.
Mimi nitaongezea tu machache kwa ujumla. Kwani Tanzanite tangia mmeizuia, mmeona badiliko gani huko kwenye serikali? Tangia mmeizuia kutokuja Arusha, kuna nini mmepata au kuna kitu gani kimebadilika? Hakuna kilichobadilika. Rudisheni Tanzanite. Tanzanite labda huenda ilikuwa inaongezeka zamani, kwa sababu kabla ya Tanzanite kutoka ndani hapa ya Tanzania kwenda nje, Tanzanite kuuziana tu wenyewe kwa wenyewe hapa Tanzanite yani ilikuwa inauzwa, naweza nikamuuzia Jeremia, Jeremia akamuuzia huyu, akamuuzia. Yani iko hapa hapa ikazunguka hapa hapa. Yani ikazunguka hapa hapa, ukakuta Tanzanite inazunguka ndani ya mwezi mzima inauzwa hiyo hiyo. Ili iweze kabla ya kutoka kabisa hapa. Yani inauzwa hapa hapa ndani kwa ndani kabla ya kutoka. Alafu kesho na kesho kutwa nahitaji mimi kuvaa rafu, sio lazima nivae cutting. Siruhusiwi mimi kwenda kununua Tanzanite niilete hapa nivae rafu, au Tanzanite imetengenezwa kwa ajili ya watu wa nje tu. Tanzanite inatakiwa kila mtu awe nayo, ni fahari ya Watanzania. Kinachotakiwa Tanzanite ije hapa. Kama kweli mnahitaji mapato, mnahitaji kupata fedha, Tanzanite irudi hapa kama ilivyokuwa zamani. Tanzanite isifanywe kama madawa ya kulevya. Tanzanite sasa hivi imekuwa kama madawa ya kulevya. Mtu ukionekana Tanzanite ni kama uko na madawa ya kulevya. Haitakiwi iwe kama madawa ya kulevya. Tanzanite inatakiwa iwe ni fahari ya Watanzania na tujivunie sisi, sio nchi zingine ndo wajivunie. Tanzanite ikiwa nje ya Tanzania inazagaa kila mahali. Haina hii mipaka iliyowekwa hivi, au na huko nje pia inawekwa mipaka na maneno kama hivi. Hamna. Ni hapa tu kwetu. Kwa sababu gani? Propaganda ya mtu mmoja tu aweze kudhibiti watu wote Tanzania nzima, na sisi wote ni wapiga kura. Tanzanite ije hapa, watu tutakata leseni na kila kitu kitaendelea. Kikubwa Tanzanite ije hapa, isije kwa maneno, isije kwa kitu chochote. Kikubwa watu tufuate sheria, iwe kama madini mengine tu. Tanzanite ni Tanzania tu peke yake inapatikana. Kwa hiyo ije hapa sokoni, watu tufanye biashara. Mimi niweze kumuuzia Gambo, niweze kumuuzia Jeremia, Jeremia anirudishie tena mimi, mpaka ifikie kukatwa. Tanzanite ilikuwa inauzwa zaidi ya kwa watu zaidi ya 1000 mpaka ifikie kukatwa au itoke nje ya Tanzania. Ilikuwa inazunguka hapa hapa, hela inaonekana, serikali inapata na watu tunapata. Kwa hiyo Tanzanite irudishwe hapa, tusidanganywe minada wala nini. Minada ije kwa wakati mwingine kwa ajili ya haya mama ambayo tumeyaweka huku kama nyanya, ndio minada ije kwa ajili hiyo. Tanzanite haihitaji mnada, Tanzanite inajiuza yenyewe. Tuleteni minada ya kuuza mawe tuliyoweka kama nyanya. Kama jiwe linatoka Kongo linafika hapa na halina sababu yoyote, kwa nini Tanzanite yetu iliyoko hapa tushindwe kuiuza sisi ambao tuko hapa hapa Tanzania? Tanzanite ije hapa.
Asante sana kwa maoni mazuri. Niongezee tu kusema kwamba Arusha tumeambiwa tuna leseni 150, lakini kwa takwimu tulizonazo Mererani wana leseni 180. Bado tunawatafuta sisi na pamoja na ugumu tulionao. Asante.
Asante. Mimi naitwa Wilson Lemomo Molel. Ninashukuru sana uongozi wetu wa Rugeba pamoja na mbunge wetu na mwenyekiti wetu wa CCM, ni ndugu yangu kabisa, pamoja na Wizara ya Madini. Mimi kwa kweli nina haki ya kuzungumza kwa sababu toka ujana wangu mimi nilikuwa ni mchimbaji tokea miaka ya 80 na mwaka wa 90 wakati serikali ilipoweka utaratibu pale Mererani, ndipo nilipoacha kuchimba nikawa broker. Nina uzoefu mkubwa sana juu ya hii kazi ambayo tunafanya. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni ya muhimu sana kwa kweli. Nakumbuka wakati tulipokuwa tumepewa ruhusa ya kufanya madini, biashara ya madini, tulifika huku mjini tukaanzisha vijiwe na ofisi zikafunguliwa, maana biashara imekuwa ni halali. Tukaendelea. Kwa kweli ile takwimu iliyotolewa ni kuanzia wakati huo thamani ya madini ilikuwa kubwa sana, yaani ilikuwa ina madini machache lakini pesa ni nyingi. Lakini sasa hivi tukisikia hiyo takwimu mbunge wetu amesema ni mengi sana, lakini hakuna thamani yoyote. Sasa mimi nataka niende kwenye pointi. Pointi yangu ni kwamba baada ya kutengeneza soko hapa, ni kweli sisi tunaunga mkono kwa sababu hatutaki madini yetu ionekane kwamba ni takataka, inatakiwa iheshimike. Sisi tulikubali, lakini sasa baada ya kukubali, kiongozi wetu ambaye ametangulia mbele ya haki alisema kwamba hapa inatakiwa iwekwe utaratibu ili kusudi madini yasitoroshwe. Pale Mererani pawekwe uzio, na mtu akishapata madini yake, akishalipa kodi ya serikali, ina maana kwamba anaruhusiwa kuuza popote pale. Kwa hiyo hakuna uharamu wowote pale. Sisi hiyo ndio tulioshikilia sisi mabroka. Kwa hiyo hatukujua kama kutakuwa na mabadiliko mengine. Sasa baada ya hapo ikatokea kitu ambacho ni kama usiku wa giza.
Pale tukawa tunakwenda, tulikuwa na mitaji yetu, ni kweli imekatika kabisa, kwa sababu tumefika pale mastadila badala ya kukaa huku mjini, sasa wakajenga maofisi pale Mirerani, pale mlimani, pale kwenye ukuta. Sisi wote ni mashahidi, kuna majumba ya kisasa kabisa ambaye matajiri wananunua. Sasa serikali, mimi nilitegemea kwamba watafanya intelijensia kwamba hawa watu wanayenunua madini huko porini, je, ni watu gani? Ni hawa mabroka au ni matajiri? Kumbe kuna maajenti ambayo watu wamewekwa. Kuna mwindi anaitwa Rajan, tunamjua vizuri sana, ni tajiri mkubwa sana. Hata kama nyie serikali mtajifanya hamjui, lakini sisi raia tunamjua vizuri. Yeye ametokeaga Kenya na kampuni inaitwa sijui Crown Craft nadhani ndivyo ilivyo. Lakini sasa akatafuta maajenti ambaye ni hawa waliotajwa hapa, kina Sendeka, kina nani, akawalisha kitu alichowalisha. Sasa wakategemea kwamba sisi Watanzania hatutaelewa. Kwa hiyo ukisikia watoroshaji wakubwa wa madini pale Mirerani, mtu anatoa pesa, mtu mmoja kama yule, na kuwagaia watu pesa, watu wanakusanya madini magunia na magunia, inapitishwa inaenda Nairobi, inafanywa cutting nani, inafanywa sorting, kisha fanywa sorting, yale zile rafu zinazagaa pale Nairobi, si ndio eh? Lakini tunakumbuka tulikuwa tunanunua gonga moja, ukigonga tu gonga moja inatoa mawe mengi sana, inafanya watu familia kama hizi ambazo ziko hapa wanaishi pale nyumbani kwa ajili ya gonga hili, gonga moja. Kwani sisi hatujui hilo? Si tunajua jamani. Kwa hiyo sasa sisi tukaamua kuuliwa na mtu mmoja akatoa kauli yake tu mmoja, alafu serikali ikaiamini. Kwa hiyo sisi hapa tunakaangika. Unajua kukaangika kwa sababu kwanza mitaji ilishaishaga siku nyingi, una njia. Si tulianza kazi tukiwa vijana, tumekuwa sana watoto, tuna wajukuu, hatuna cha kuwaridhisha. Serikali imekuwa ni sehemu ya kutugandamiza kwa kuwatumia watu wachache kama wakina Rajan. Sasa mimi ushauri wangu ni kwamba hii kigezo cha kusema kwamba Tanzanite isiuzwe Arusha sio kigezo kizuri sana. Serikali inatakiwa ijue kwamba kuna watu wachache ambaye wanaidanganya serikali, alafu wao wanagawa pesa zao pale Mirerani na kuwakusanya Wamasai kama wakina Mula yule Masai, sio Mula huyu Mwarabu, hapana, yule Mula Masai, si mnamjua? Si mnamjua yule pamoja na wengine. Sasa wewe tegemea mtu anatoa madini mgodini, yeye anayateka pale pale, sio pesa yake, pesa ya Raja ni hiyo. Na ikisha kusanywa inapelekwa Nairobi direct ikiwa rafu hivyo hivyo, inaenda inafanywa nini? Sorting. Ikifanywa sorting, ile rafu tena inarudi hapa Mirerani. Kwanza hapa kwetu sisi hapa Arusha hairuhusiwi kuuza hiyo nini? Hiyo rafu. Kwa hiyo ina maana kwamba bado inaenda Mirerani. Kumbuka madini haya yana rafu, yana magonga na yote inaajiri wa Tanzania, si ndio eh? Sasa kule akishachukua madini mazuri kule anafanyia cutting. Kwa hiyo ina maana hizi factory zetu zilizoko humu ina maana zinafungwa. Kwani zimefungwa? Kwani mashine za kukata mawe kwani zinafanya kazi hapa? Sasa hivi zinafanyiwa Nairobi. Kwa hiyo sisi tunakuwa kama watumwa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo serikali, msitudanganye hata siku moja. Sisi ni waelewa sana, yaani msije mkatudanganya. Bunge ameongea maneno ambaye ni ya kweli kabisa kwamba mtu mmoja anaweza akasababisha nchi nzima ikafilisika, anaweza akasababisha madini yetu yakakosa thamani kama mlivyoeleza wenyewe, si ndio? Si mmesema wenyewe kwamba madini sasa yameporomoka, si yameisha? Mmeua wenyewe. Ni sawa sawa na nguruwe anajikaanga na mafuta yake mwenyewe. Sasa nyie mnaruhusu watu kama hao, mnakuja mnaibiwa kabisa, alafu mtu mmoja anarushwa inapopusha, na ndio maana hao wamepata nafasi.
Asante sana kwa kutoa maoni yako. Karibu Ojwang. Wewe nitakupa nafasi. Nenda kwenye pointi, toa maelekezo.
Asante sana Mheshimiwa Mrisho Gambo pamoja na wanachama wote wa mabroka Arusha. Sauti yangu inasikika? Asante sana Mheshimiwa Mrisho Gambo, mbunge wa Arusha mjini, pamoja na ofisi yote iliyoko hapa mbele pamoja na mabroka wote.
Tumetikisika sana mbunge wetu, lakini hata hivyo umetuchelewesha. Kwa nini tunasema kwa nini umetuchelewesha? Pamoja na kwamba tumeona jitihada zako zote bungeni na huku na kule. Malengo letu Mheshimiwa Mrisho Gambo, tulihitaji kufanya hata maandamano, kwa sababu maisha yetu yote yako kwenye Tanzanite. Ukisikia mabroka Arusha, sio rubi wala mawe mengine ambayo tunafikiria. Kama wenzetu walivyokwisha kutangulia na kusema, kwa kweli mnakwenda kuua soko la Arusha. Ukweli ndio huo. Sasa niende kwenye point. Tumesikia matokeo yako, jinsi ulivyozungumza, jinsi Tanzanite ilivyoporomoka pamoja na kamishna. Lakini kamishna anakuja kutuvunja moyo na anatuletea tena hasira fulani ambacho inaonyesha kwamba hatutakiwi katika mji wa Arusha kufanya kazi ya broker. Niseme tu kwamba hapa mwaka 2022 ambapo palitangazwa kwamba Tanzanite haihitajiki kwa Arusha, vikao vingi sisi mabroka tumefanya. Tumeenda Babati, tumeenda Mererani, tumefanya vikao vingi. Lakini jambo ambalo tulikuwa tunaliona kwamba mwekezaji mmoja atakayeweza kushikilia Tanzanite, tumepambana nalo. Kwa nini? Kwa nini? Imetuumiza. Lakini pamoja na hayo, viongozi walikuwa wanakuja wanaturejeshea kwamba Tanzanite itarudi. Lakini kwa sababu leo tumeona hivyo, labda tuulize, kati ya mbunge wetu ametuelekeza kwamba kuna kuporomoka kwa Tanzanite, lakini kamishna anatuonyesha kwamba kuisha thamani ya Tanzanite kwa kupitia minada ya aina mbili, minada ya ndani na nje. Je, serikali wamefanya research kiasi gani kwamba watapata faida tofauti na kile ambacho mbunge wetu anatuonyesha kwamba kuna thamani kama Tanzanite itauzwa kama rafu kama kipindi cha zamani na serikali ikapata mapato, ili tuweze kujua kwamba je, Tanzanite iko kwa mkono wa mtu mmoja au kwa maisha ya Watanzania wote? Tunahitaji majibu. Lakini la pili, tuombe Mrisho Gambo, mbunge wetu, kwamba hawa wote wamekaa kwa kusikiliza kile ambacho wanaitaka leo. Kama maandamano yalishindikana kipindi cha nyuma, je, wewe utatuambiaje na maelezo yako mazuri kwamba mmekaa pamoja na waziri, mmeweka kanuni, na waziri huyu huyu waziri mkuu wa nchi yetu ndiye aliyetangaza pale Mererani kwamba Tanzanite isifike hapa Arusha. Na kama unakaa naye, kuna mtu mwingine hapo mbele anayekataza kuja Arusha. Na kama anakataza, tuweke mapendekezo. Yawezekana hawa watu wote walioko hapa, basi tuandikishe majina yetu, tukupe kama mbunge wetu kwamba hawa wamekutuma kwa majina na sahihi kwa siku ya leo, uende kwa kuvuka yule waziri, au tuambiwe kwamba Mrisho Gambo kama mbunge basi hauwezi kufika kwenye ofisi ya Mheshimiwa Rais wa nchi hii, kwa sababu nia yako unahitaji utusaidie. Na kama uko na sisi kweli, kama sio kisiasa, je, kwa nini usivuke kutoka kwa waziri ingie kule ndani, ili tupatiwe kitu ambacho tunakihitaji? Na kama hakuna, kama wenzetu wanavyosema hapa leo kwamba bila Tanzanite tusidanganyane, soko la Arusha inakwenda kufa. Ukweli ndio huo. Kwa hiyo mapendekezo yetu, labda utakaposimama mbunge wetu Mrisho Gambo, Tutoe pendekezo kwamba hawa wote karibu watu 4,000 na wengine wako huko kwenye magorofa wanasikia, tuwaandikishe sasa majina yetu mtu mmoja mmoja mpaka wafike hao watu. Utoke na majina haya upelekee Mheshimiwa Rais, hata kama yeye ndiye anakwama, waziri au mbunge au ni nani, hatuwezi kuelewa. Sasa wewe utuchukue majina yetu kwamba hawa wamenituma moja mbili, ili uje utuletee marejesho kwamba bwana, maombi yenu yamekubalika au imekataliwa, ili tujue kitu cha kufanya. Kama hakuna, tuone kwamba soko limeisha, tutaki humu. Asante sana Boka oye!
Asante sana mzee, karibu.
Jina langu Godfrey Ngowo, ni broker. Mimi nasikitika kuona kwamba tunarudi kwenye ukabila. Nasikitika kuona kwamba tunarudi katika hali ambayo baba taifa alitukataza Nyerere zamani. Kwa sababu tunaposema kwamba madini au kitu fulani kiuzwe sehemu fulani katika nchi ya Tanzania, maana yake ni tumesema kwamba watu wengine hawana haki. Je, wachimba gesi kule Mtwara waseme gesi ni ya kwetu, isitoke nje ya Tanzania, nje ya Mtwara, tunategemea nini? Wakulima mahindi, anayelima mahindi kule sijui wapi aseme ni ya kwetu, tunategemea nini? Nafikiri tutapeleka nchi mahali ambapo pasipofaa sasa hivi. Na tumekuwa tunampinga Nyerere tukisema kwamba tuna ni Watanzania, tuna umoja, wakati sio umoja. Hebu tafakari. Huyu anasema, huyo mtu mmoja ambaye mwenye sumu anasema kwamba Tanzanite system isije Arusha. Hebu jaribu kuangalia, muangalie mara mbili. Huyo ni adui wa Tanzania, anarudisha binafsi, hatima yake atarudisha ukabila. Ndiko tunakoelekea sasa hivi, na tumeelezwa data za madini jinsi ameshuka bei. Sasa kwa hali hii itazidi kushuka bei kama tusipokuwa makini. Madini ya haki yetu ni haki Mtanzania. Mtu anayepanda Kilimanjaro hawezi kuambiwa ni kabla gani. Ni kwa nini tunaambiwa kwamba madini yasiende Arusha? Nasikitika kuona.
Kanuni ambayo alikuwa anaizungumzia kamishna ninayo hapa, nilikuwa naipitia hii kanuni. Wakati naipitia nilifikiria kwamba ni wataalamu kweli waliandaa hii kanuni au kuna namna fulani ilikuwa inafanyika mpaka hii kanuni ikatoka. Hii kanuni namba 23 ambayo kamishna umeizungumza, sijajua kama ni wataalamu wa nchi hii kweli waliandaa au la. Nadhani kuna tatizo juu ya wataalamu wetu wanaoandaa hizi kanuni. Hii kanuni inazungumza kwamba kutaandaliwa na senta ya Tanzanite Exchange Mererani. Kwenye hiyo senta ataingia broker, mchimbaji, dila, mkataji mkubwa na mdogo. Wataingia kwenye hiyo senta kwenda kununua hayo madini. Na we ndivyo ulivyotuambia hapa. Sasa leo broker na mitaji ambayo amezungumza mwenyekiti wao kwamba wana mitaji midogo, amenunua leo jiwe pale kwenye Tanzanite Exchange LAF. Unakuja kutangaza mnada mwakani mwezi wa 4. Huyo broker amekaa na lafu yake tu, anakuja kusubiri auze kwenye mnada. Ndio utakuja kuona wataalamu wetu kuna shida. Huyu broker ana mtaji wake wa 500,000, amenunua mawe yake ya 500,000, ayakalishe nyumbani miezi 6, anasubiri mnada wa kimataifa. It's not fair. Sio fair kabisa. Alafu pili, mnasema mkataji mkubwa ndo atatoa alafu Tanzanite kutoka Mererani kuleta huku. Je, mmejiridhisha nchi hii tuna wakataji wakubwa kweli? Tuna wakataji wakubwa hapa kwa sababu masharti ya mkataji mkubwa aanzie, nadhani Alaimoto anisaidia kwamba labda kuanzia mashine 10 na kuendelea. Ni Watanzania wangapi wana hizo mashine? Kwa hiyo hii ni propaganda. Mmefanya kazi muda wote huu, mmetumia hela za serikali kwenda kutafuta maoni nje ya nchi, mmefanyaje? Mmefanyaje?
Mnakuja kutuletea na utafiti wote na kutumia fedha za serikali, kodi zetu kwenda kufanya utafiti, mnatuletea majibu kama haya. Ni kitu cha ajabu sana. Hamwezi mkatudanganya si Watanzania, mnatuletea majibu ya aina hii kwa kutumia kodi yetu. Mnapeleka sijui wabunge wengine huko wakafanya utafiti, mnaunda matume, mnaunda makamati, mnaleta majibu kama haya. Alafu kingine mnasema mkataji mkubwa ndiye atatoa madini kule. Lakini hapa kuna kipengele B kinamruhusu mkataji mdogo atoe haya madini. Na mimi hapa ni dira. Ili nipate leseni ya udira, sharti zangu mojawapo niwe na mashine za kukatia 5. Lakini kwenye hii kanuni hainipi kwamba nitoe madini Mererani. Kwa hiyo mmefanya kwamba Mererani ni nchi nyingine, alafu Arusha ni nchi nyingine. Yaani mimi nikiagizwa madini hapa na Marekani, naenda Nairobi kununua rafu, nakuja nakata, naenda tena Mererani nika export. Vitu vya ajabu sana hivi. Hebu mbunge na wewe ufikirie. Muda wote huu tuliokutuma ndio mnaleta majibu haya. Mimi sina shaka na Mheshimiwa Mrisho Gambo, unatuwakilisha vizuri, na sina shaka na uundaji wako wa hoja. Nimekuona mara nyingi bungeni ukisimama ukitajia hii hoja miaka mingi, lakini kinachonisikitisha, pamoja mbunge wetu kuongea sana kule bungeni, ndio majibu yanakuja haya. Kwa mimi nilifikiria kwamba serikali yetu mfikirie vizuri. Hii kanuni haijaleta Tanzanite. Hii kanuni imezuia zaidi Tanzanite. Nimeisoma, nimeipitia mara mbili mbili, kama mnabisha hii hapa. Na mwezi iliyotoka itoka tarehe 30 mwezi Agosti mwaka huu. Najua imetoka lini. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, naomba hii kanuni muifute, mwambie Waziri Mavunde muipitie, mseme wana Arusha hiki mlichokisema mnaumiza tu wa Tanzania, hamna kitu kinachoendelea. Asanteni sana.
Asante sana. Naomba utulivu kidogo. Hebu kaa kwanza alafu nitakuruhusu.
Kwa majina naitwa Elia Paulo. Mimi nadhani watu wengi sana wameshaongea mbunge kuhusu mambo ya hii kanuni. Mimi nilikuwa nakuja kwenye ushauri. Mbunge sasa hivi nimehudhuria sana kwenye vikao hivyo. Hii kitu iko kisera. Lazima uende kule bungeni ukaongelea haya ambayo tunaongelea hapa. Lakini hawa watu wawili hapa labda tuwanywe, lakini jibu ni moja. Tanzanite mbunge hapa Arusha hamna. Na ungejua hili mmetuonesha kidonda. Yaani ungejua kwamba sisi tunavyoumia kuhusu Tanzanite, usingeitisha hata huu mkutano. Hata mwenyekiti wa chama usingekuja. Ungenyamaza hivyo hivyo, utudanganye danganye huko tukupigie kura. Lakini sasa umekuja mwenyewe na tunataka haya majibu kwamba kabla tujaenda kwenye kura, je, Tanzanite inakuja? Kama hamna, pigeni ile bao la Nape. Hakuna tena kura zetu. Lingine mimi nilikuwa nafikiri, naongea sasa mbunge wangu. Sasa hivi twendeni, sisi ni wabunge, sisi wote ni mabroka. Na watu wa Mererani ni mabroka. Na hii kanuni kwenda kubadilishwa sidhani kama itakuwa, labda mpaka uchaguzi utakapopita. Nilikuwa nakuomba mbunge, naomba ushirikiane na mwenyekiti wetu. Kuna swala moja kule lilifanyika mwaka jana, ilikuwa zuri kweli. Na nani juzi kama miezi minne. Kuna wale matajiri walikuwa wanatoa magonga yale. Walikuwa wanawapa watu wa Mererani. Walikuwa wanatumia leseni ya Mererani. Sasa nilikuwa nakuomba kwa vile matajiri wote wanakaa Arusha, waite, shirikiana na chairman, kaa nao kwamba sasa tunaomba yale magonga, kwa vile kanuni inaelekeza kule, wafanye kama utaratibu. Nadhani Jeremia atakwambia kwamba na sisi watu wa Arusha tuweze kwenda tukanunua, tukaenda tukapata mai kidogo kule, au tukaweza kumaliza kule kwa mabroka. Nadhani ukiwa hivyo, labda utaongea na Jeremia na mwenyekiti wa soko atatuwekea utaratibu ili tuweze kipindi hichi. Maana kweli sisi bila Tanzanite hapa hatuwezi. Sasa kwa vile wameamua twende kule tukapambana naye huko huko. Ongea na unaona matajiri wako watu, kwa mfano kama Sunda. Sunda anatoa mawe Franoni, unaweza kaongea nao wewe marafiki zako kwamba tutafutie hata magonga, ushirikiano na nani? Watu wa Arusha tuende kama Arusha. Nadhani Jeremia atakuwa. Lingine nilikuwa kuna moja hivi ushauri.
Sasa hivi dunia nzima inataka matajiri. Mheshimiwa mbunge, nadhani kuna tajiri mmoja ulikuwa unamjua anaitwa Bima. Umekuja ushangaa Bima ameondoka, tujua ameondokaje. Wakati yule ndiye alikuwa marafiki wetu sana. Yule jamaa alikuwa rafiki wetu sana. Ulikuwa ukienda pale ukiwa na shida hata 500,000 ule milioni anakupa anaenda kununua mawe. Lakini amekuja kuondoka. Sasa hivi ukienda Kenya yeye ndio mnunuzi mkubwa wa mawe. Tuachane hii propaganda za watu. Maana kuna watu wachache wawili ndio wamemkimbiza yule jamaa. Fanya utaratibu wako, nenda mfuate hata Bima kaongee naye. Mshawishi hata kama yeye aje, hata hiyo kampuni yake ije. Maana ile kampuni yake ni kubwa, inanunua mawe yote, inanunua na kwa mshia umeona hawa madila walioko hapa wachache. Ukipeleka jiwe kubwa kuanzia kariti 100, itapigwa picha dunia nzima inaenda. Hakuna. Hilo jamaa alikuwa ukiingia tu pale anakupa hela yako hapo. Kwa hiyo naomba kufanya ushawishi, nenda kamuone Mbima, ongea naye, arudi hapa. Kama hawezi kurudi hata kampuni yake ije. Maana yule mtu ameshajitengeneza masoko kuhusu Tanzanite mengi tu. Yote. Kwa hiyo ukienda ukimshawishi yule anaweza kupata ushauri mwingine akarudisha nani hapo. Lingine labda la mwisho na ambao sio la, nilikuwa naomba niko upande wa RMO. RMO hapa tunafanya biashara kwa uaminifu sana na tunaaminiana. Ila lakini kuna watu unampa jiwe anaenda kulila. Lakini baadaye unapeleka kesi yako polisi, kule polisi inakuwa ni mzunguko. Nadhani kuna sheria ambayo juzi juzi nilikuwa nasikia hapa kwamba polisi wao ni kukuarrest tu. Lakini wanaomba kwenye masuala hii mawe yetu hii. Yeye naomba ulikamate wewe. Kana wewe ndio unajua. Kwa mfano mimi labda nimempa Jeremia jiwe langu. Au Jeremia amenirusha. Sasa ukienda kule polisi unashangaa na wewe ulorusha na ile jiwe na wewe unawekwa ndani. Yaani jiwe la kwako umeenda kumwambia huyu amenirusha, alafu na wewe unawekwa ndani. Nilikuwa naomba swala kama hilo RMO lichukue wewe kama wewe. Maana wewe ndio una utaalamu na mawe ni iko chini yako. Kule polisi iende tu labda kama mtu ameitwa amekataa kwenda. Nadhani hapa nyuma hapa kuna mambo yalitokea. Asanteni.
Sana.
Asante, ninaomba mimi kuenda kwenye swali moja kwa moja. Yule mama aliyezungumza, Mungu ambariki, alikuwa kwenye kichwa changu. Na wataalamu wetu, ninadhani shida mnafanya utaalamu kwenye ofisi, hamji mkafanya utaalamu sehemu halisi. Tanzanite kabla haijaondoka au madini mengine kabla haijaondoka kwenda nje, inaweza ikawa imepita kwenye mikono zaidi ya 100 ndo iondoke kwenda nje. Kwa hiyo mimi nikawa najiuliza, tunaposema kuwa twende kwenye minada, ina maana sisi tutakuwa tunafanya kazi kwa kusubiri mnada uwepo tukanunue, alafu tutunze, tusubiri mnada tena uwepo tukauze. Kwa mtu mwenye mtaji wa milioni, hii milioni itakuwa lini? Na mnada hamjatuambia kuwa itakuwa ni kila siku, kila wiki, kila mwezi, au mtafanya kama mnavyojisikia kwa sasa. Inaweza ikafanyika mara moja ikamaliza miezi 6. Nitakuwa nimetunza mawe yangu ninasubiri. Sasa mimi ninaomba niulize swali. Je, biashara hii ya madini hatuwezi kuifanya kama tunavyoifanya kila siku, kama ya mahindi unanunua na kuuza mpaka tusubiri minada? Hilo ni swali la kwanza. Lakini hili la pili sio swali ila ni lalamiko. Ninaomba mlichukue na mbunge mtusaidie. Pale getini kuna kitu kinaitwa searching. Ile sio searching sasa, ni udhalilishaji. Haiwezekani kamishna, kwa heshima yako wewe au mimi kwa umri wangu nina miaka 30 plus, ninakutana na mwenyekiti pale kwenye searching, tunavuliwa uchi wa mnyama. Uchi ni faraga ya mtu, hatuwezi tukakaa uchi mimi na huyu kwa wakati mmoja. Jamani, tunaomba hilo lisaidiwe kabla haijafanya kitu chochote. Ule ni udhalilishaji, tusidhalilishwe kiasi kile. Sisi sio wanyama, na ndio maana tumefika tunavaa nguo. Sasa kama hatuwezi kuvaa nguo, basi tuambiwe tutembee uchi. Maana haina maana mtu akuone wewe na faraga yako, mtu akuangalie, akukague, akushike. Hapana jamani, tunaomba hilo tusaidiwe kabisa. Na hilo mwenyekiti, tunaomba mlichukue. Tunadhalilika, yani tunadhalilika. Lakini tunaomba pale nyuma mkitoka, kamishna msome, ile ni soko la madini la kimataifa. Au mimi ndo sijui kusoma jamani, mtanisaidia kama mimi sijui kusoma. Limesema ni soko la madini la kimataifa. Sasa soko la madini la kimataifa tena ya vito, Tanzanite si vito, mtusaidie.
Kama si vito mtuambie. Na tunakoelekea nchi hii, huenda ipo siku moja tutaambiwa kuna baadhi ya mikoa tutaenda kwa passport. Yaani nina shaka kama tunaweza tukaambiwa eti kwenda kununua madini hauruhusiwi kuja huku, ipo siku tutaambiwa kwenda Mererani uende na passport au kitambulisho maalum. Na hii ni sehemu ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaomba tuchukue haya kwa tahadhari kubwa, msitutenge. Na kwa sasa nikwambie tu mheshimiwa mbunge, watu wa Mererani na Arusha si urafiki tena, ni kama uadui. Sasa kama mnatutengenezea uadui, mkoa mmoja ambao umetenganishwa haina miaka 30, mnatutengenezea uadui, na uadui huo unatengenezwa na serikali yenyewe. Sasa tunaomba muyachukue. Siku moja msije mkatuambia kwenda Mererani twende na passport. Kama kanda ya ziwa leo wangesema samaki wetu hatuwatoi ndani ya mkoa wetu wa Mwanza, watakuwa wanatoka wakaongezewe thamani, wenda uongeze thamani, waparue ndo upate. Sisi tungekula samaki? Tunaomba msitutenge. Sasa swali langu mnijibu, kuwa biashara yetu tutakuwa tunaifanyaje? Biashara ya kila siku ya kununua kuuza, yani mimi ninunue nimuuzie huyu, huyu arudi amuuzie yule, huyu hapa hapa ndani, itakuwa inafanyikaje kama tunategemea mnada peke yake? Hilo ndilo swali la msingi.
Asante sana, umeeleweka.
Kwa majina naitwa Moses Daudi Molel,